Habari kubwa tuliyoanza nayo mwaka 2023 katika ulimwengu wa burudani ni ishu ya Marioo pamoja na Diamond Platnumz. Mara baada ya mahojiano ambayo aliyafanya Diamond Platnumz kupitia kituo cha Wasafi akuweka wazi ama kuzungumzia sakata la Marioo kumbembeleza ama kumuomba Diamond Platnumz amsaini kwenye recording label yake, lakini Diamond alikataa kutokana na kujua ukubwa wa Marioo. Hiyo iko wazi, wengi tumefahamu hivyo. Kumekuwa na kurushiana maneno kwa kiasi kikubwa sana, huku watu wengine wakiamini kwamba Marioo hakutakiwa kufanya hivyo, na Marioo mara baada ya moja kati ya mashabiki zake kucomment kwamba imekuwaje alifanya hivyo, Marioo alijibu kwamba hamna kitu kama hicho, kwamba hajawahi kuomba kujiunga WCB Wasafi. Baba Levo akaja kwa kasi kubwa sana. Jana nilikueleza wazi kwamba Marioo hatakiwi kukataa kwa sababu alimtuma yeye na alibembeleza, alitaka mpaka kulia. Aba Process ambaye anafanya kazi na Marioo vile vile, jana nilikueleza namna ambavyo alimueleza Baba Levo kwamba katika kuheshimu biashara za watu basi hakutakiwa kusema hicho, kwa sababu ukweli wote Baba Levo anaujua na yeye ni shahidi tosha, lakini anaamua kupindisha maneno na kuweka ile ukakasi, na hajui ni kitu gani ambacho anaenda kukitengeneza kati ya Marioo pamoja na Diamond Platnumz. Sasa bana, sakata baada ya kuwa kubwa zaidi kupitia ukurasa rasmi wa Simulizi na Sauti chini ya Brother Skywalker Frederick Bundala amemtafuta na amefanya mazungumzo na moja ya mashemeji wa Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Msizwa ambaye huyu alishawahi kuwa na mahusiano na Esma Platnumz na alizungumza, kuna kipindi alitrend sana kwamba yeye alifuatwa na dada wa Diamond kumuomba awe naye kwenye mahusiano, kwa maana ya kwamba dada wa Diamond ndiye ambaye Msizwa ambaye alikuwa kwenye mahusiano na dada wa Diamond. Hapa tunamzungumzia unafahamu kabisa Diamond yupo karibu na dada zake kwa ujumla na hapendi waguswe, lakini moja ya dada zake alikuwa na mahusiano na Msizwa ambaye anasema dada mtu ndiye ambaye alimfuata na kumuomba awe naye kwenye mahusiano akimng'ang'ania stuff kama hizo. Sasa huyu amekuja kutusanua ukweli kupitia mahojiano hayo ambayo ameyafanya, na ameweka wazi mambo mengi sana ambayo huenda hata wewe ulikuwa uyafahamu, ndugu mpenzi mtazamaji. Shemeji wa zamani wa Diamond Platnumz Msizwa ameweka wazi kwamba siku ambayo Diamond Platnumz anazungumza na Marioo alikuwepo na aliwaita wote washiriki mazungumzo hayo, lakini hakuna ukweli kwamba Marioo ndiye aliyeomba kusainiwa WCB, isipokuwa Marioo ndiye ambaye alimkatalia Diamond Platnumz na alikuwa na msimamo wake, kwa sababu Diamond alikuwa anamuhitaji Marioo amsainishe pale WCB. Story iko hivi na inukuu kama ambavyo Msizwa amezungumza kupitia interview ambayo ameifanya na Sky. Msizwa amezungumza kwamba ilikuwa ni siku ambayo walikuwa wanafanya uzinduzi wa ile Wasafi Village. Of course anasema katika kipindi ambacho wanafanya uzinduzi huo kulikuwa na watu tofauti tofauti, na yeye Msizwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale. Na anasema kipindi ambacho Msizwa amealikwa hapo, anasema ilikuwa mida kama ya saa 8 hivi usiku, watu wameshapungua pungua, walibaki watu wachache. Msizwa alikuwa anapiga story na Marioo. Baadaye Diamond Platnumz akamwambia Msizwa kwamba anamuita Marioo. Marioo akamuaga Msizwa kwamba ngoja nikamsikilize, naona Simba ananiita. Wakati Marioo anaondoka, Diamond Platnumz akamwambia, na wewe Msizwa nakuomba uje mshtue na Baba Levo. Kitu anachokisisitiza Msizwa ni kwamba yeye ndiye ambaye alimuita Baba Levo. Alimuita Baba Levo na wakaenda juu kabisa sehemu ambako imekaa kama ni ile internal pub, yani kwamba ni kigrocery cha ndani, na anasema kipindi hicho wote walikuwa angalau wamependeza maji, isipokuwa Marioo peke yake ndiye ambaye hakulewa kwa sababu hakunywa siku hiyo. Anasema walipofika kule juu, Diamond Platnumz akaanza kujisemesha, kulalamika kwamba mimi nahitaji kumsainisha Marioo kwenye record label yangu kwa maana ya Wasafi, lakini Marioo anakataa na anasema sijui Msizwa wewe unalionaje, kwa sababu akisaini WCB mimi nitamsaidia kwenda mbali zaidi, ninampa endorsement nyingi zaidi, lakini nitamfungulia mipaka ya kuwa mkubwa zaidi akiwa ndani ya WCB. Lakini Msizwa anasema Marioo bado alisimamia msimamo wake kwamba mimi siwezi kusainishwa hivyo kwa kuambiwa tu kwamba njoo nikusaini nikakubali haraka haraka.
Haiwezekani ikawa ghafla kiasi hicho. Nipeni muda nikakae, nikatafakari na nikaangalie na mimi mustakabali wangu wa maisha inakuwaje. Kwa sababu mimi pia najipambania kivyangu, natakiwa niangalie maslahi yangu yatakuwaje na kabla sijaanguka wino WCB. Anasema Msizwa ikabidi arushiwe mpira yeye. Diamond akamwambia eti Msizwa, wewe unasemaje? Huyu kijana anakataa, zungumza naye bana, inawezekanaje anakataa kusign WCB? Anasema ni mbele ya Baba Levo, mbele ya Diamond Platnumz, lakini mbele ya Marioo na mimi nikiwepo na baadhi ya watu wengine wa familia ya WCB. Anasema baadaye mimi nikasema tumsikilize anasemaje, kwa sababu anasema mumpe muda, basi mpeni muda na yeye akajifikirie zaidi. Anasema kesho yake Marioo alimpigia Msizwa akiwa kwenye studio za Kimambo, akamwambia naomba kuonana naye. Anasema nikaenda tukaonana, akasema brother, unalizungumziaje swala hili la wao kutaka mimi ni sign WCB bila kunipa muda, bila kuangalia maslahi yangu na ghafla kiasi hicho, ukizingatia mimi nafanya kazi nzuri nami najipambania kwa nafasi yangu ili kufikia malengo yangu. Msizwa alichomjibu yeye anasema mimi nilimwambia Marioo kwamba mtu ambaye anaweza akafanya maamuzi ya kusaini ama kutosaini ni wewe. Wewe ndio unaangalia mfumo wako wa maisha upoje, namna ambavyo unajipambania na utafika wapi katika karia yako. Anasema Marioo alichomjibu ni kwamba mimi siwezi kusaini kwa sasa kwa sababu siwezi kwenda kusaini WCB, nikae nisubiri Rayvanny aachie nyimbo, Mbosso aachie nyimbo, Lavalava afu mimi nije niachie. Itakuwa ni muda mrefu umepita. So acha niendelee tu kujipambania hivi hivi ambapo naweza nikaachia nyimbo zangu muda ambao naweza nikaupanga mwenyewe. Basi anasema Msizwa nilichomwambia ni kwamba kama ndivyo unavyoamua na ndivyo nafsi yako inavyokuambia ufanye, basi haina shida, wewe fanya vile unavyoona ndivyo unavyotakiwa kuamua. So hayo ni maelezo ya Msizwa akiweka wazi juu ya sakata hilo. Lakini Sky hakumwacha hivi hivi, alimuuliza swali moja kwamba Diamond anasema yeye ndiye aliyekanusha ama yeye ndiye ambaye alikataa kumsaini Marioo kwa sababu Marioo ndiye alikuwa anibembeleza na alikuwa anaonyesha dalili ya kutaka kulia kabisa. Msizwa amesema kama kuna siku nyingine ambayo walikuwa na kikao siwezi kukataa, lakini kama ni siku ambayo mimi nilikuwepo, Diamond ndo alikuwa anambembeleza Marioo, Marioo ndo alikuwa anakataa, na wala hakuonyesha dalili zozote za kulia ama kusikitika au kuonyesha uhitaji wa kwenda WCB. Baba Levo na Diamond Platnumz kama wameamua kupindisha maneno basi tubaki hivyo. Lakini siku chache zilizopita baada ya sakata hilo kuwa kubwa sana, Msizwa aliweka picha ya Marioo na kuandika kwamba jamani, ukweli na ujua mimi, ukiwa muongo uwe na kumbukumbu, na ukizidiwa omba substitute king of the game Marioo, akiweka wazi kwamba Marioo walimzungumzia uongo, si kwamba yeye ndiye aliomba kusaini WCB, isipokuwa WCB ndo walikuwa wanahitaji saini ya Marioo. So mambo ni mengi zaidi, na moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu zaidi ni majibu kutoka kwa Marioo. Atazungumzaje swala hili? Je, atakuwa tayari na stuff kama hizo? Wengi tunasubiri chochote kutoka kwa Marioo, japo kwa namna picha ninavyoiona na Marioo anavyopenda peace, sidhani kama atakuwa tayari kulizungumzia hili, ila tutaendelea kufanya utaratibu. Hii ni Hatua TV, usisahau kutusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele ili uzidi kupata taarifa mbalimbali. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV na Facebook page ya Hatua pia iko rasmi kwa ajili yako kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.